Billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi arsala lana man bil haqqi sanna wa ja'ala lana min al-bid'i ma huwa hasan. Wassalatu wassalamu ala sahibi sawti wal wajhi al-hasan Abil Qasim Jadd al-Husaini wal Hasan. Allahumma
salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukiwa tunaendelea na darsa yetu jana, baada ya kukomea katika kuzungumza neno la kwanza ambalo tumesema ni katika maneno ambayo yanaenea katika masiku ya mfungo sita wakati wa kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukazungumza kwamba neno la kwanza ni neno maulid, na tukaelezea nini maana ya maulidi. Kisha pana neno la pili ambalo ni neno albidaa, ile ambalo tukasema latumiwa na wale wenye kupinga kuadhimisha na kusherehekea sherehe za mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa darasa letu tutaanzia kwanza kujua ni nini maana ya albidaa. Tunapozungumza ili neno bid'a, je, lina maana gani? Bid'a katika lugha tunaambiwa ma uhditha ala ghairi mithalin sabiqin, mkuzuliwa jambo ambalo halikuwako kamwe. Wa kwanza kulizua wewe, wa kwanza kulianzisha wewe, hakukutangulia yoyote katika kuanzisha jambo hilo. Maana ya bid'a. Ndio maana utasikia katika lugha wanasema yuqalu ji'ta bi amrin badi'in, umeleta jambo jipya wewe, umetuzulia jambo jipya. Kwa maana umeleta jambo hakuleta mwingine yoyote aliyokuwa kabla yako, wewe wa kwanza kulianzisha jambo hilo. Na maana nyingine, ai muhdathin ajibin, umezua jambo lenye kushangaza, lam yu'raf qabla dhalik, halikujulikana kabla ya hapo. Kwa hiyo maana ya bid'a katika lugha mkuzua jambo, kuanzisha jambo ambalo halikuwako kamwe, kisha wewe ndo wa kwanza kulianzisha jambo hilo. Tuko pamoja? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anazungumza nini kuhusu kuanzishwa kwa mambo? Kabla ya kuzungumza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anazungumza nini kuhusu kuanzishwa kwa jambo? Basi tujue pia albid'a, uzushi kisheria, kwa sababu tumetaja kilugha. Je, kisheria maana yake nini? Kisheria ni kwamba almuhdathu alladhi lam yanussa alayhi alquranu wala alhadith, ni kuzua jambo ambalo jambo hilo likakosa ushahidi wa Qur'ani au likakosa ushahidi wa hadithi. Hilo ni bid'a kisheria. Uzushi katika dini au kisheria, mkuzua jambo ambalo halina mashiko katika Qur'an, mkuzua jambo ambalo halina mashiko katika nini? Katika hadithi.
Faalaihi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, man ahadatha fi amrina hadha, atakayezua katika dini yetu hii. Tumezungumza kisheria, maana yake nini? Akazua jambo kisha jambo likakosa msingi katika Qur'ani, kaanzisha jambo likakosa msingi katika hadithi. Kwa hiyo ukizua jambo likawa halina msingi, limekosa sheria, limekosa kifungu cha kisheria ndani ya Qur'ani au hadithi, Bwana Mtume anasema fahuwa raddun, jambo hilo la kuachwa, la kukataliwa. Kwa nini? Kwa sababu litakuwa nini? Ni bid'a. Umezua jambo lakini halina msingi wa kisheria. Tunaenda taratibu. Hiyo hadithi imepokelewa na Muslim, lakini hadithi nyingine imepokewa na Bukhari. Bukhari anasema man amila amala, atakayetenda jambo, man amila amala, atakayetenda jambo, laisa alaihi amruna, jambo hilo bwana halina jambo letu, halina msingi wetu, halina msingi wa Qur'an, halina msingi wa hadithi, fahuwa raddu, jambo hilo la kukataliwa, la kutupwa, la kuachwa. Kwa hiyo atakayefanya jambo hilo halina msingi wa Qur'ani wala hadithi, jambo hilo lenye kukataliwa. Kwa hiyo kwa msingi huu manake kuzua kupo, kuzua kufanyika mambo mapya kupo, isipokuwa tu wakati wazuliwa patengenezwa hilo jambo lipya au pazuliwa hilo jambo lipya, hilo jambo litizamwe, je, la msingi katika Qur'ani au halina msingi katika Qur'ani? Nitakupigieni kidogo ushahidi kwamba hata kabla ya Uislamu, kabla ya Bwana Mtume, katika zama za Nabiullahi Isa walizua waumini wa Nabiullahi Isa, na kuzua kwao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifia kwa kuzua jambo ambalo halikuwako kabisa, lakini jambo lile ambalo halikuwako kisha wamelizua wao waumini, jambo lile likapokelewa na Mwenyezi Mungu akalisifu ndani ya Qur'an. Jambo gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Hadid. Katizame jambo hili katika Suratul Hadid aya 27. Mwenyezi Mungu anasema hivi, waja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'afatan wa rahma. Nukta. Tumefanya katika nyoyo za wale wamfuatao Nabiullahi Isa, katika mioyo yao tumeweka huruma ndani yake, wakawa watu wenye kuhurumiana baina yao. Watu gani? Wafuasi wa Nabiullahi Isa walikuwa ni watu wenye kuhurumiana baina yao, na Mwenyezi Mungu kaweka huruma baina yao kwenye mioyo yao. Naam, pamoja na hayo wakazua. Wakazua nini? Mwenyezi Mungu anasema warahabaniyatan ibtadauha, na uzushi waliouzua, ma katabnaha alaihim, sisi hatukuwaletea uzushi huo, hatukuwapa uzushi huo, na wameufanya illa batighaa ridwanillah, ina wakifanya hivyo walikuwa wanataraji radhi za Mwenyezi Mungu. Kitu gani hicho alichokizua? Rahabaniya, arrahabaniya. Sasa arrahabaniya ni nini walichokizua? Wanatuambia wafasiri wa Qur'ani, kilma cha arrahabaniya maana yake hiya al-inqita'u ani shahawati almubaha, ni kuachana, ni kujizuia, yani waliamua kujizuia na kuachana na vile vitu vya matamanio ya halali. Matamanio ya halali wamejizuia. Kwa nini? Ziyadatan ala tajannubi almuharramati, kwa kuongeza nguvu ya kuepuka mambo ya haramu. Walikuwa wanataka kujiongeza nguvu ya kuepuka kabisa mambo ya haramu.
Wakafanyaje? Wakazua, wakasema tukitaka kuepuka mambo ya haramu zaidi, tuwe na nguvu ya kuepuka, lazima tuachane na mambo ya matamanio. Katika mambo waliowafanya wakasema hatuowi, hatuowi bwana. Kuoa kutatufanya sisi tudili na yale mambo ya kuoa, mambo ya ndoa na nini, mambo ya starehe tuachane nayo. Ndio maana pakawa na katika hiyo hiyo unasara pakawa kuna mapadri ambao hawafanyaje, hawaowi, wakijifananisha na nani? Na wale ambao waliamua kujizuia na yale matamanio, ili nini? Ili kuepuka mambo ya uharamu zaidi. Lakini pia wakaepuka pia vitu vya hanasa. Hata kama ana uwezo hataki kumiliki vitu vya hanasa, hataki kuendesha magari mazuri mazuri, na ana uwezo wa kuendesha magari mazuri, hataki kukaa kwenye nyumba za kifahari, wakiamini kwamba vile vinawatoa katika uchamungu, vitu vya hanasa vinawatoa katika uchamungu. Kwa hiyo wakaachana na vitu vile ambavyo kwao ilikuwa ni halali mtu kuendesha gari zuri tu, ilikuwa ni halali mtu kuishi nyumba nzuri, lakini anaona siwezi kuyafanya hayo, nataka kuongeza nguvu ya kukataa yale mambo ya nini, ya haramu. Kwa hiyo walizua. Kuzua kwao ni huko kuacha kuoa, kujiepusha na mambo ya kifahari, nguo za kifahari, kujiepusha na mambo ya hanasa, kutokana na nini? Na kujitahidi kuepuka na mambo ya haramu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule akakuita nini? Ni kuzua, ambapo Mwenyezi Mungu hakuwapa hayo, wamezua. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu katika kuzua huko. Hiyo ni moja katika dalili ya Qur'an. Lakini katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayezua katika Uislamu jambo jema, kazua jambo jema, katengeneza jambo jema, kaanzisha jambo jema, manake jambo ambalo halikuwako, kisha yeye kaanzisha jambo hilo, kisha na jambo hilo likawa lina msingi katika nini? Msingi wa kisheria, lina msingi katika Qur'ani, lina msingi katika hadithi. Kalianzisha jambo hilo. Kwa kule yeye kulianzisha jambo hilo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un, kwamba huyu atakayezua jambo jema atakuwa na malipo ya lile jambo jema alilolizua, na kila atakayekuja kufanya lile jambo jema alilolizua yeye, na yeye pia upata thawabu za yule mwenye kutenda lile jambo jema alianzisha yeye. Maana yake upata ujira mara ngapi? Mara mbili. Ujira wa kwanza yeye kuzua lile jambo jema, anapata ujira wake kama yeye kuzua. Kisha atapata na ujira wa kila mwenye kufanya lile jambo jema aliyelizua yeye, anapata ujira wa kila anayeweza kufanya kuzua lile kufanya lile jambo alilozua, anapata ujira kule pia, pata ujira wa aina pia. Lakini vile vile waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na atakayezua katika Uislamu jambo, kulizua jambo lile ni jambo baya katika Uislamu, kaanzisha jambo baya katika Uislamu, kazua jambo baya katika Uislamu, halina msingi wa Qur'an wala halina msingi wa hadithi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'un, kwamba kuanzisha kwake lile jambo baya Atapata malipo ya kuanzisha lile jambo baya, atapata dhambi za kuanzisha lile jambo baya, atabeba mzigo wa dhambi kwa kuanzisha lile jambo baya, na atapata huo mzigo wa madhambi kwa yule atakayelifanya lile jambo baya baada ya yeye kulianzisha. Kwa hiyo atapata mizigo ya dhambi mara ngapi? Mara mbili. Mzigo wa dhambi wa yeye kulianzisha jambo baya, lakini mzigo wa dhambi kwa kila alifanyaye lile jambo baya alilolianzisha. Na hatopunguziwa chochote, kama ambavyo yule wa kwanza pia hapunguziwi chochote. Ikiwa ndiyo hivyo, kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sasa utapata kwamba anna albid'ata ala darbain. Kwa mujibu wa maneno hayo utakuta bid'a sasa ziko za aina ngapi? Mbili. Kuna uzushi wa kuzuliwa jambo likawa nzuri katika Uislamu na katika ule ulimwengu wa Kiislamu, lakini pana na kuzua jambo likawa umelizua jambo lina sura mbaya katika Uislamu, libaya katika Uislamu, na wabeba dhambi zake, lakini lingine wabeba thawabu zake. Kwa hiyo maana yake bid'a ziko za aina mbili. Bid'a ya kwanza hiya almuhdathatu almukhalifatu lilqur'ani wa sunna, ni ule uzushi uliozuliwa wenye kupingana na Qur'ani na Sunna. Hii kwa lugha safi huitwa bid'atu dalala. Tuko pamoja? Bid'atu dalala ni uzushi wenye upotevu ndani yake, kuzuliwa kwa jambo ambalo linalopingana na Qur'ani na Sunna. Uzushi huu ni uzushi wenye kupotosha, ni upotoshaji. Sema man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, atakayezua katika Uislamu jambo baya. Huo ni uzushi wa kwanza. Uzushi wa pili, wahiya almuhdathatu almuwafiqatu lilqur'ani wa sunna, ni kule kuzuliwa kwa jambo, lakini kuzua kule kwa jambo kunaendana na Qur'ani na kunaendana na nini? Na Sunna. Maana yake kuzuliwa kwa jambo lenye msingi wa Qur'ani na lenye msingi wa nini? Wa hadithi. Basi jambo hili huitwa bid'atu huda, uzushi wenye uongofu ndani yake, kuzuliwa kwenye uongofu ndani yake. Sasa swal anaweza akauliza yule mpinzani wa maulidi kwa hadithi kama hii, anaweza akakwambia kwamba kikusudiwacho katika mansanna, maana yake mansanna fi hayati rasulillah, yule atakayezua katika uhai wa mtume, atakayezua katika uhai wa nini? Wa mtume, lakini sio atakayezua baada ya kufa mtume. Sheria inatuambiaje kwenye maneno kama haya? Sheria inatuambia la tathbutu lkhususiyya illa bidalil. Ili useme mtume alikuwa anakusudia kuzua tu katika uhai wake, dalili ipi? Mtume akusudia kuzuliwe tu kwenye macho yake, dalili ni ipi? Na mbona masahaba wamezua baada ya kufa mtume? Masahaba kubwa kubwa, nitakuonyesheni hapo. Zua kama mkuzua kwa kuona kwenye macho ya bwana mtume, masahaba wakubwa wakubwa wamezua ambao hayakuwako katika macho ya nani? Ya bwana mtume. Tutayaona. Mfano mmoja katika masahaba waliozua baada ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni Abu Bakar, khalifa wa kwanza Abu Bakar. Kwa nini? Abu Bakar katika zama zake kana yajma'u alqur'ana wa yusammihi bilmushafi, Abubakar katika zama zake alikusanya Qur'ani. Mtume mpaka anakufa hakuwa ameikusanya Qur'ani, hajakusanya Qur'ani Mtume, bali ishi Abubakar vile vile, masahaba wote wakaishi vile vile na Mtume, haikuwa Qur'ani imekusanya kama. Wa kwanza kuikusanya Qur'ani, maana yake alienda kuzua katika Qur'ani, kwa sababu tumesema mkufanya jambo ambalo halikufanywa kamwe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakulifanya hilo, wala halikufanywa na yoyote katika uhai wa Bwana Mtume. Aliyekuja kulifanya ni Abubakar katika zama zake. Yeye aliikusanya Qur'ani, kisha alipoikusanya ile Qur'ani akaita ni mushaf. Na sote tukubaliana ule uzushi kweli ni Abubakar ndo kakusanya Qur'ani na ndio aliita mushaf. Na sote tuita mushaf hivyo hivyo, lete msahafu wangu bwana, sote tuita. Awe anaisoma maulidi asema nilete msahafu wangu, asiyesoma maulidi asema nilete msahafu wangu. Hata asiyekuwa Muislamu wakati mwingine asema jamani, niliona msahafu. Wala katika Uislamu kuna msahafu, lakini alianzisha nani na aliokusanya ukawa masahafu nani? Ni Abubakar. Kwa hiyo Abubakar alizua, hakuzua? Alizua, lakini kuzua kwake, je, kuna msingi katika Qur'ani na hadithi au hakuna? Dalili ikiwa wewe mpinzani wa maulidi wakataa mambo ya kuzua, Abubakar kazua, alafu kisha wakubali na Qur'ani kuwa ni mushaf, na wewe watumie Qur'ani kama ilivyokusanywa, kutakuwa kuna tatizo katika uelewa wako. Kuna mambo wewe wataka kuyaelewa tu na mengine hutaki kuyaelewa. Ulitakalo wewe ndio utakalotaka kulielewa, usilolitaka maana yake hutaki kulielewa. Njoo, sio Abubakar peke yake kazua, sio Abubakar kama khalifa wa kwanza peke yake kuzua, bali na akazua pia na Umar bin al-Khattab. Umar bin al-Khattab katika zama zake kana yajma'u an-nasa fi salati tarawih ala imamin wahid. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pakana kufa Mtume hakuwahi kuacha swala iitwayo ya tarawehe kwa namna ilivyo wanavyoiswali wale wapinzani wa maulidi na wanaosoma maulidi. Hivyo wanavyoiswali ile swala yao ya tarawehe haikuachwa hivyo na Mtume. Tarawehe iliswaliwa furada kama ni tarawehe, kwa sababu kwa mujibu wa madhhabi ya Ahlul Bait hakuna tarawehe ile huitwa tu salatu tahajjud, kwa mujibu wa madhhabi ya Ahlul Bait kwamba waamini Mtume aliswali tahajjud, kwa azidisha sana swala za usiku katika mwezi wa Ramadhani, azidisha sana visimamo vya usiku. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyoacha kama tuite tarawehe ni sawa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiswali furada, alikuwa hajawahi kuswali jamaa mpaka Mtume anakufa, hakukuwahi kuswaliwa tarawehe namna inavyoswaliwa nyuma ya imamu mmoja. Siku moja khalifa wa pili Umar bin al-Khattab alipoingia msikitini akawakuta masahaba bwana Mtume kama ilivyokuwa kwa bwana Mtume wakiswali kila mtu peke yake. Kisha akawaona kila mtu aswali peke yake, kila mtu kakamata engo yake, aswali kwenye kona ya msikiti akiswali, kona ya pili akiswali, aswali katikati, aswali mihrab, wote kila mtu shika kona yake tu ya kuswali. Umar bin Khattab akawaparai, muonaje nyinyi ikiwa mimi nitakukusanyeni nyuma ya imamu mmoja, mtu mmoja aje awe ndio imamu wetu, mutqinu fil qiraa, au jua kusoma uzuri Qur'an, kisha akawa yeye ndio imamu, wengine tukawa nyuma, akatuswalisha. Muonaje? Masahaba kwa kuwa walikuwa wanajua ubaya wa kuzua, masahaba kwa kuwa walikuwa wakijua ubaya wa kuzua, wakamwambia Umar ibn al-Khattab, innaha bid'a, huo ni uzushi, Mtume hajafanya hivyo. Wewe wazua kwenye swala. Kule Abubakar kazua kwenye nini? Kwenye Qur'an. Umar bin Khattab azua nini? Kwenye swala. Kwamba huku mkuzua huku tena kuzua ndani ya swala kabisa. Mtume kaiacha furada, wewe tuswalishe jamaa.
Umar al-Khattab akawajibu nini? Akawaambia ni'matil bid'a hadhihi, bid'a nzuri ndo hii. Kama hamkuyaelewa vizuri, maana yake nini? Maana yake Umar bin Khattab asema kama mmeelewa vizuri maneno ya Bwana Mtume kwamba man sanna fil islami, maana yake kuzuliwa kwa mambo, basi mimi nitakuwa nimezua ule uzushi mzuri ambao mimi nitapata ujira wake na ujira wa kila atakayelifanya. Wale wapinzani wa maulidi, wale wasiotaka maulidi, maulidi ni uzushi, ndio wa kwanza kuswali tarawih, tena kwa sura ndefu kabisa, bila hata Mtume mwenyewe alikuwa akiswalisha. Angalia walokuwa adhaafuhum, wale ambao dhaifu zaidi. Kwa hiyo husoma kwa huswalisha kwa kadri wa wale waliokuwa dhaifu zaidi, ili wapate thawabu ya swala nini ya jamaa. Mtu asoma na mpaka asoma Suratul Baqara katika hiyo hiyo swala ya bid'a, katika swala hiyo hiyo yeye mwenyewe anajua yeye uzushi, katika swala hiyo hiyo ambayo anajua amezuliwa, katika swala hilo hilo masahaba wamesema wazi wazi kwa midomo yao ni bid'a. Katika swala hilo hilo ambaye Umar bin al-Khattab khalifa wa pili anasema bid'a nzuri ndio hii, na mimi nina uhakika wa kupata thawabu zake na thawabu ya kila atakayelifanya. Lakini hili wanalifanya ni bid'a, lakini wanalifanya. Vipi hadithi ile yaingia huku kwenye maulidi, yaingia hapa tu? Au nilitakalo mimi ndo la sawa, nisilolitaka sio la sawa. Mkilitaka tutashare. Maana yake sasa kusema mimi mmelikubali lila bid'a ya tarawih, mmekubali kushare na nyinyi. Kama kuna dhambi za kuzua, na mimi pia na share na nyinyi dhambi za kuzua kwa katika jambo hili lilozulia. Maana yake hawakuona jambo baya. Tuachane na khalifa wa pili na khalifa wa tatu pia, Uthman bin Affan. Uthman bin Affan na yeye kana yaamuru bil adhani al-awwali li salati al-juma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka anaondoka duniani kaacha swala ya Ijumaa ina adhana hii moja tu, na ile ni ile adhana ya pili, ndio imeachwa hivyo. Uthman bin Affan katika zama zake akazua, akaanzisha adhana ya pili. Maana yake kabla ya ile adhana ya pili ya kisheria akaweka adhana ya kwanza, ili adhana siku ya Ijumaa ziwe mbili. Akazua Uthman bin Affan akaweka adhana ya kwanza kwenye swala ya Ijumaa, na sote twafanya, tunaweka adhana mbili. Kuna adhana ya kwanza ambayo imeanzishwa na Uthman, adhana hiyo tutaifanya, kisha tuendelea na ile adhana ya kisheria iliyoachwa na nani? Na Bwana Mtume. Haina maana sisemi adhana ya kwanza sio ya kisheria, lakini tuko katika kufahamishana akiwa kuzua masala ya kuzua hapa limezuliwa na imezuliwa katika adhana kule Umar bin Khattab alizua katika ibada, ndio maana nimekuonyesheni kulizuliwa katika Qur'ani akizua Abubakar, kisha pakazuliwa katika sala akizua Umar, kisha pakazuliwa katika adhana akizua nani? Uthman. Kisha twende Ali bin Abu Talib. Ali bin Abu Talib na yeye, Ali bin Abu Talib na yeye kana yunqatu almushafu wa yushakkalu fi zamanihi ala yadi Yahya bin Ya'mara. Katika zama za Ali bin Abu Talib, katika zama za Ali bin Abu Talib, Qur'ani bwana ilipokusanywa na Abubakar, kuna baadhi ya mambo ilikosa. Miongoni mwa mambo ilikosa shekli, kuipa umbo. Kisha jambo la pili pia ilikosa kutiliwa, sio nukta tu, kwa sababu wanasema an-naqtu lahu maana yani neno naqtu alilolifanya lilofanyika katika zama za Ali bin Abu Talib lina maana mbili. Moja, maana ya kwanza, ma yu'radu lilharfi min harakatin wa sukunin wa shaddin wa maddin, Ni kule katika Qur'ani kulikuwa hakukuwekwa haraka zile, kama kuna kila herufi ikatiwa haraka, yenye sekna ikatiwa haraka, ikatiwa kama ni sekna ikaekwa sekna, kama ni dhamma ikaekwa dhamma, kama ni fatha ikaekwa fatha. Haikuwa imewekwa hivyo. Alivyokuja kufanya, ilifanywa hivyo na nani? Ilifanywa hivyo katika zama za nani? Za Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo alizua Qur'ani ilivyoachwa mpaka katika zama za Abubakar, mpaka na katika zama za Uthmani. Ilipofika katika zama za Ali ibn Abi Talib akaiweka Qur'ani haraka. Qur'ani penye kila herufi ikawekwa haraka, basi dhamma ikawekwa, fatha inawekwa hivi ikawekwa. Ndio maana leo wewe wasoma kirahisi. Wale wapinzani na wao pia wasoma Qur'ani ikiwa imewekwa hivyo hivyo, wamerahisishiwa na Ali ibn Abi Talib, wamerahisishiwa katika kitendo kilichofanyika katika zama za Ali ibn Abi Talib. Hiyo ni maana ya kwanza. Kisha na maana ya pili ya an-naqtu, wanasema maana ya pili ma yadullu ala dhati alharfi bima yumayyiz almu'jam min almuhmal, ni kule kutofautishwa zile herufi. Jambo la pili ni anasema ni kutofautisha ma yadullu ala dhati alharfi bima yumayyazu almu'jamu min almuhmal, ili uweze kutofautisha almu'jam na almuhmal. Kwa hiyo yafanyikaje? Yafanyika kwa mambo yafuatayo. Moja, almu'jamu wanasema maana yake ni kule kutia zile herufi kama te ukaweka nukta zake ta ta mbili, jim ukaweka nukta chini, khe ukaweka nukta juu, kuweka zile nukta. Almuhmal ni kule kama sini, sadi, ha au he. Kazi hii ilifanyika wakati gani? Wafani hii kubwa kubwa ilifanyika wakati gani? Katika zama za Ali ibn Abi Talib, katika zama za Ali ibn Abi Talib, lakini zilifanywa chini ya mikono ya Yahya bin Ya'mar, katika zama kwa kuridhiwa na Ali ibn Abi Talib. Haikukomea hapo. Umar bin Abdul Aziz naye akazua lake. Kazua nini? Ya'malu al-mahariba wal ma'adhina lilmasajid. Huyu bwana akawa anatengeneza mihrabu zile wenyewe ita yale matumbo ya msikiti, hazikuwako katika zama, kaja kuziweka Umar bin Abdul Aziz, kaweka zile mihrabu, hazikuwapo. Sehemu za kuadhinia rasmi misikitini, kwamba hii sehemu hapa bwana tumie hapa bwana, hiki kimlango ni anaitoa adhana tu ingia, kimeandaliwa pale kichumba nini cha anayeadhini. Hayakuwako mambo haya katika zama za Mtume, hayakuwako mambo haya katika zama za Abubakar wala za Umar wala za Uthman wala za Ali, zilikuja kufanywa nyuma kabisa. Na watu wanafanyaje? Wanafanya, wajenga misikiti, wapinzani wa maulidi na wale wanaosoma maulidi wote wajenga misikiti, kisha wanaiweka nini? Wanaiweka mihrabu na wanaweka sehemu special wafanyaje za kuadhinia kwenye misikiti, jambo ambalo la kuzua, lakini wanafanyaje? Wanalifanya. Ndio maana kwa kumalizia, Al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, Al-Imamu Shafi'i ana maneno mazuri katika masala ya bid'a, anasema almuhdathatu min al-umuri darbani, tambueni ya kuzuliwa katika mambo ni yanakuwa ni aina mbili. Ahaduhuma, mojawapo, ma uhditha mimma yukhalifu kitaban au sunna, lile lenye kuzuliwa kisha likapingana na Qur'ani na sunna.
Fahadhihi albid'atu dhalala, hakika huu ni uzushi wenye upotevu ndani yake. Wathania, na uzushi wa pili, ma uhditha min alkhairi, nkuzuliwa kwa jambo la kheri, wala yukhalifu kitaban au sunna, lakini aliendi kinyume na kitabu na sunna. Jambo hili anasema, jambo hili muhdathatun ghairu madhmuma, ni kuzua kusikochukiza. Kama kule alikosema Umar bin Khattab ni neema ya no bid'a nzuri. Kwa hiyo huu ni uzushi mzuri. Na al-Imamu Shafi'i ni katika maulamaa wanazuoni ambao wafuasi wengi wa East Africa, wafuasi wengi wa East Africa wao wengi ni al-Imamu Shafi'i, wanamfuata al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i pia yasemekana katika hadithi ambazo zatajwa na ndugu zetu Ahlus Sunna wakitaja kama wasfu wa al-Imamu Shafi'i. Pana hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo ameipokea Tirmidhi. Anasema hivi, alimun Quraishi, mwanazuoni wa Kiquraishi, yamla tibaqa al-ardhi ilman, anaijaza ardhi elimu. Wanasema wanazuoni wa Ahlusunna ajmau ala anna Shafi'ia radhiyallahu anhu, kwamba al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu huwa al-maqsud, yeye ndo anayekusudia kwamba patakuja mwanazuoni msomi ambaye ataijaza ardhi elimu. Wanasema nani? Al-Imamu Shafi'i, kwamba maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam amkusudia nani? Al-Imamu Shafi'i. Lakini pia Ibn Taymiyyah kidogo pia turudi. Ibn Taymiyyah naye anasema nini kuhusiana na masala ya kuzua? Anasema nini Ibn Taymiyyah? Na yeye katika kuizungumzia albid'a akasema anna albid'ata fi din, kuzua katika dini hiya ma lam yashra'ahu Allahu wa rasuluhu, ni kile kitu ambacho hakina sheria ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, au hakikuanzishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa huwa ma lam ya'muru bihi, na ikawa hakikuamrisha amra ijabin, ajambo amri nzuri, wala istihbabin, au jambo la kisunna, halikufanywa kuwa la wajibu wala la kisunna. Fa amma ma umira au ma amara bihi amran ijabin au istihbabin wa ulima al-amru bihi bil adillati ash-shar'iyya fa huwa min ad-din alladhi shara'ahu Allah. Ikiwa jambo limezuliwa kisha likawa lina msingi katika sheria, basi jambo lile ni la Mwenyezi Mungu. Jambo lile la nani? La Mwenyezi Mungu. Ndio maana ukitaka mfahamu vizuri, mtizame Ibn Rajab katika ulama wakubwa Ahli Sunna, anasema kullu bid'atin dalala, katika kila uzushi ni upotevu. Wal muradu bil bid'a, lakini kilichokusudiwa hapa katika bid'a, ma uhditha mimma la asla lahu fi sharia, ni kule kuzuliwa jambo ambalo halina msingi wa kisheria, yadullu alai, lenye kuionyesha. Maulidi haina msingi katika sheria. Mbona ila misingi, mbona maulidi na misingi mingi ya kisheria? Leo tungelipata muda tungeonyesha misingi mingi sana ya kisheria, misingi mingi sana katika hadithi, misingi mingi sana katika Qur'an. Fa amma ma kana lahu aslun min ash-shari' yadulluna alayhi, jambo likiwa lina msingi wa kisheria, lina msingi wa kisheria, falaisa bibid'atin shar'an, jambo hilo siyo bid'a. Wa in kana bid'atan lughatan, japo litakuwa ni la kuzua katika nini? Kilugha, lakini kisheria sio nini? Sio uzushi. Kwa nini? Kwa sababu umeanzisha jambo ambalo lina msingi.
Mtume Muhammad nimezungumza jana, unapomzungumza Mtume Muhammad ukawakalisha watu kwa ajili ya kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mambo haya yana msingi katika sheria. Kwanza, warafa'ana laka dhikrak, kama nilivyokutajieni kwamba ndani yake humo ni kumnyanyua utajo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambapo wewe unapoweka majlisi yako au maulidi yako kwa kulitaja jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumtaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikwisha nyanyuliwa. Wamuwahisha Mtume asilale katika vifua vyenu. Ndio maana tunayafanya mengi katika maulidi yote yana misingi. Mfano katika maulidi watu hufanya nini? Husoma Qur'an. Katika maulidi watu wanapokusanyana katika sherehe za maulidi watu husoma nini? Husoma Qur'an. Kwani kusoma Qur'ani ni swala ambalo halina msingi katika Uislamu. Ili jambo la kwanza wanalolifanya la wakiwa katika maulidi husoma Qur'ani. Sasa Qur'ani haina msingi. Mwenyezi Mungu asema faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Kama wataka tusome Qur'ani nzima, Mwenyezi Mungu anasema someni chochote katika Qur'an. Kwa hiyo wanapokusanyika kwenye hadhara za maulidi husoma aya za Qur'an, bal hata makhutaba usimama kisha utusomea aya za nini? Za Qur'an, na wakitufundisha na kutukumbusha katika aya za nini? Za Qur'an. Hawatukumbushi katika maneno ya ovyo ovyo, hutukumbusha katika aya za Qur'an, hutukumbusha katika misingi ya Qur'an. Kwa hiyo katika maulidi hufanyika jambo hili, maana la msingi katika sheria ya Kiislamu. Katika maulidi wanafanya nini au tunafanya nini? Nadhkurullaha ta'ala, twamtaja Mwenyezi Mungu sisi katika maulidi. Katika maulidi pale, katika kikao kile atajwa Mwenyezi Mungu, lakini si kutajwa Mwenyezi Mungu tu na uswaliwa na Bwana Mtume. Katika kumtaja Mwenyezi Mungu jambo limo lina msingi katika sheria. Mwenyezi Mungu anasema wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi ili mfaulu. Kwa hiyo kumtaja Mwenyezi Mungu tunapokusanyika katika hadhara ya maulidi tukamtaja Mwenyezi Mungu ni msingi humo katika sheria kwamba tumtaja Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu katuamrisha tumtaje kwa wingi. Lakini mbali na hapo tunamuomba Mwenyezi Mungu katika maulidi, watu wakisoma Qur'an, watu wakishamtaja Mwenyezi Mungu, lakini watu vile vile humuomba Mwenyezi Mungu. Wanatumia na fursa hiyo hiyo ya mkusanyiko wao kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na swala kumuomba Mwenyezi Mungu lina msingi katika sheria. Mwenyezi Mungu anasema ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema ud'uni au ud'uni astajibu, niombeni nitakujibu. Wakapata na fursa ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii ni misingi katika nini? Katika sheria. Tunapokutana katika maulidi pia nataawanu ala alkhairi, twasaidiana mambo ya khairi. Wakati mwingine yatokeza pale, jamani, tuna mayatima tu, kuna mayatima tumepata taarifa tuna mayatima, jamani, hebu tembezeni michango tuchangishe tuwasaidie mayatima. Ikatokea kwenye hadhara hiyo ya maulidi pana mchango wote wafanyika katika kusaidiana katika mambo ya kheri, ambapo umsingi wake pia umo katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni kwa wema na uchamungu. Kwa katika kile kile kikao chao cha maulidi katokea kuna watu ambao wana haja ya kusaidiwa, wakaamua kupitisha mchango katika kikao kile, la msingi katika sheria. Vile vile katika maulidi tunafanya nini? Namdahu rasula, namdahu rasulallah, twamsifu mtume, twamsifu mtume. Na Mwenyezi Mungu ametuamrisha la kumsifu mtume. Anasema bismillahir rahmanir rahim, katika na mnasoma tu kipande kile nilichokisoma jana, waazzaruhu wa nasaru, wakamtukuza na kumnusuru kwa wale wanamfisha. Kwa hiyo kumtukuza mtume, kumsifu mtume ni jambo ambalo ni la msingi wa nini? Wa kisheria, na hili nililizungumza jana.
Haya, kuna jambo jingine ikatokea, kuna mtu katoa sadaka yake kwenye maulidi bwana, mtu akaweka sadaka yake bwana, mimi nataka kwenye maulidi yale watu wale, akaweka sadaka yake. Bwana mmoja alikuwa ananiambia, tatizo bwana, mnapenda wali sana. Sasa juzi mimi mara nyingi nimetembea kwenye maulidi mengi, asilimia kadhaa 99 maulidi yanapikwa. Katika mwaka huu nikajaliwa kuhudhuria maulidi ya Lamu pale, sio maulidi ya Mambrui kule kunapikwa, maulidi ya pale Lamu, Riadha pamoja na Safa. Nimehudhuria maulidi yale, watu ni wengi alhamdulillah, watu ni wengi hasa wamekuja kwenye maulidi, na wanakuja kwenye maulidi wanajua hakuna nini, hakuna msosi, hakuna chakula, lakini watu wanatoka na familia zao, baba, mama, watoto, like kama sikukuu fulani, sikukuu kama sikukuu. Watu mji umechangamka, leo ni maulidi, ni maulidi, hadhara za maulidi. Yani watu wanajaa kwa wingi kwenye hadhara za maulidi na hamna nini. Sasa wewe kama hutaki maulidi ya chakula, si uende Lamu, uende kwenye maulidi ya Safaha, uende kwenye maulidi ya Riadha. Na hata lingalikuweko pia la kupika pia halina ubaya, lina msingi katika sheria. Msingi wake katika sheria, masala ya kupika masala ya kawaida. Wakiwa wamefanya kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wamefanya kizazi chake, kuna ubaya gani? Qur'ani inasemaje? Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Mimi najua pale pale kwenye hadhara maulidi watakaohudhuria kuna watu hawana plani ya msosi kabisa, hawajui watakula wapi. Najua kuna watu pale watakaohudhuria katika hadhara ya maulidi pana mayatima ndani yake, mfano kuna matajiri wanaohudhuria kwenye hadhara za maulidi na wala hali sio. Kuna watu ambao wanakuja kwenye hadhara ya maulidi na kumepikwa na wala hawali wako, lakini ndani yake kwenye hiyo hadhara ya maulidi wanaweza wakahudhuria mayatima kwa wingi, wamekuja. Sasa mimi nikawalisha watu ambao wanataka kula, kama wewe hutaki sawa, nenda kwenye maulidi, ikifika muda wa kula nenda zako. Mbona maulidi zafanywa nyingi tu? Kama maulidi, mfano maulidi yanafanywa ya taifa, maulidi yanafanya hadhi ya taifa. Mimi hata sijui kama kuna chakula, kwa sababu watu ni wengi kweli kweli, na kama kitakuwepo hata sijui upande gani, labda watu wapeana nini, wapeana signal zile kwamba zunguka kwa huku. Kwa hiyo wako ambao mtu anaenda kwenye hadhara ya maulidi, akaenda kwenye hadhara ya maulidi wala hafikirii kula kama ataka kwenda kuona kwenye maulidi leo kuna mambo gani ya msingi ambayo Waislamu watakaa watayajadili, atatuambia nini mzungumzaji wa leo, mambo gani na saha gani atatupa. Wataka kuona mambo haya. Kwa hiyo hata ingelikuwa la kupika hilo halina tatizo. Lakini vile vile kuna kukumbushana. Kuna kukumbushana tunapokutana kwenye hadhara za maulidi, na swala la kukumbushana limo ndani ya Qur'an, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha na hakika kukumbusha kuna wanufaisha nani? Waumini. Tukakutana kwenye hadhara ya maulidi tukakumbushana katika namna ya kukumbushana, tukakumbushana kama shekhe namna alivyokaa vibaya kwamba shekhe, Waislamu hawakai hivyo, huwezi kukaa ukanyosha nini, ukanyosha miguu, ukikaa kunja miguu. Tutakumbushana, tukutana kwenye hadhara za maulidi tukakumbushana mambo kadha wa kadha. Sasa hivi tuna changamoto, ndugu zetu wa Palestina wana mtihani, kwa tukakumbushana bana. Tuna changamoto, serikali zaamrishwa kukubaliana na mambo ya ndoa za jinsia moja, tukakumbushana pale namna ya kukabiliana na mambo kama haya. Tukakumbushana namna hiyo, na kukumbushana kuna manufaa ndani yake. Lakini pia twamswalia Mtume katika hadhara ya maulidi. Yote haya mimi nakutajieni na misingi yake. Twamswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadhara ya nini? Ya maulidi. Na ni amri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hayo ndo maulidi. Na ukisikia maulidi mambo hayo.